Jela miaka 30 kwa kulawiti. Wanakuambia mahakama ya wilaya Mufindi mkoa wa Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Hamza Suleimani mwenye umri wa miaka 32 baada ya kukutwa na hatia kwa kosa la kumlawiti kijana mwenzie mwenye umri wa miaka 28. Anakuambia akizungumza na Mwananchi leo Alhamisi siku ya jana hiyo Novemba 3, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Benedikti Mkolola amesema tukio hilo limetokea Februari 4 mwaka huu ambayo eneo la Sadani Kisani wilayani hapo. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari, anasema Hamza alimlawiti mwenzake Februari 4 mwaka huu uko maeneo ya mgodi wa Sinai ambako wanajihusisha na uchimbaji wa madini, amesema hakimu huyo. Aidha, hakimu huyo amesema kuwa mshtakiwa huyo ni mkazi wa Mwanza na amepewa adhabu hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 154(1) na kanuni ya adhabu. Amesema kuwa siku ya tukio mwathiriwa pamoja na mshtakiwa walikuwa wamekaa pamoja wanakunywa pombe, na baada ya kuathiriwa na baada ya mwathiriwa huyo kulewa walimuaga mwenzake na kuwa wanakwenda kulala. Amesema hata hivyo mshtakiwa alimshawishi waende kulala pamoja na ndipo walipokwenda kuchukua chumba katika nyumba ya kulala wageni iliyopo katika maeneo hayo. Wakati wakiwa wamelala usiku wa manane, Hamza aliamka na kumwingilia mwenzie na kumfanyia kitendo hicho, lakini mwathiriwa alitambua kuwa amefanyiwa kitendo hicho na Hamza kwa sababu wanafanya kazi katika eneo moja, ameeleza hakimu huyo. Amesema baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha mshtakiwa huyo, mahakama ikamtia hatiani na kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa kufanya tukio hilo. Mkomola amefafanua kuwa mahakama hiyo imetoa adhabu hiyo ya kifungo cha miaka 30 jela ili iwe fundisho kwa mshtakiwa na jamii wenye tabia kama hiyo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja tunakwenda katika taarifa nyingine huko mkoani Njombe. Tunaambiwa wawili wamejinyonga mkoani Njombe. Wanakwambia watu wanne wamefariki dunia, akiwamo wawili wanadaiwa kujinyonga na mmoja kunywa sumu mkoani Njombe. Wanakwambia hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Isa wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani huko siku ya jana. Kamanda Isa amesema katika vifo hivyo watu wawili wamefariki dunia kwa kujinyonga, mmoja kunywa sumu huku kifo cha mwingine kikidaiwa kusababishwa na kipigo. Amesema kuwa katika matukio hayo ndugu mwanamke mmoja wanakwambia walidai kuwa alikunywa sumu kutokana na kukata tamaa baada ya kuumwa kwa muda mrefu, huku mwanamke mwingine akijinyonga. Mmoja aliumwa kwa muda mrefu kiasi cha kukata tamaa, na matokeo yake amechukua kichupa viwili vya sumu amekunywa, na matokeo yake mama huyo amepoteza maisha, amesema Kamanda Isa. Kamanda huyo amesema kuwa kifo kingine ni cha mzee wa mjini Makambako anayekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 60 ambaye anadaiwa kujinyonga baada ya kutelekezwa na ndugu zake. Amesema jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za mauaji. Tukitoka katika taarifa hiyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda katika taarifa nyingine. Wanakuambia mfungwa amefungwa maisha mara mbili kwa kulawiti mwanafunzi. Anakuambia mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu Emmanuel Ngwadu mwenye umri wa miaka 21 kifungo cha maisha mara mbili jela pamoja na kulipa fidia shilingi milioni 5 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la kulawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13. Wanakuambia Ngwadu mkazi Mtwivila maarufu kama Master Play Station alikuwa akisimamia sehemu ya kuchezesha michezo ya video. Anadaiwa kumrubuni mwanafunzi huyo kwa kumpa nafasi ya kucheza bila malipo na kisha kumpeleka vichakani na kumuingilia kinyume na maumbile. Kwa mujibu wa mahakama, mshtakiwa huyo ameshtakiwa kwa makosa mawili aliyotenda kwa tarehe tofauti Agosti na kosa la pili Septemba 27, na hivyo kumuingilia mara sita kinyume na maumbile. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi wanne akiwamo dada wa mwanafunzi huyo ambaye ndiye aliyegundua baada ya kijana huyo kuanza tabia ya kuchelewa kurudi nyumbani, na alipomhoji na kumwadhibu ndipo alipoeleza makosa hayo. Kesi hiyo imesimamishwa na waendesha mashtaka Serikali Ruben Lubango pamoja na Sean Simoni waliambia mahakama kutoa adhabu kali kwa sababu kitendo hicho kimesababisha fedheha kubwa na mwathirika na hakiwezi kufutika mapema. Akisoma hukumu hiyo siku ya jana Novemba 3, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mtuhumiwa ameonekana kutumia fursa ya mwanafunzi huyu ya kukosa pesa kwa sababu alikuwa akipenda kucheza PlayStation na hivyo amekutwa na hatia na anastahili kifungo hicho. Wanakuambia aidha, mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliomba mahakama hiyo kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye hajatenda kosa hilo. Hata hivyo, mahakama imetoa hukumu hiyo kwa mshtakiwa huyo kifungo cha maisha mara mbili jela pamoja na fidia shilingi milioni 5 kwa kutenda makosa hayo. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda katika taarifa nyingine ambayo ni huko bungeni. Bungeni tunaambiwa spika wa bunge Tulia Hassan anakwambia Tulia ambayo amekwambia amembana Profesa Mbarawa. Wanakwambia spika wa bunge Tulia Ackson amembana waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kuhusu umiliki wa kampuni ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege Kadco. Anakwambia Mbarawa amekutana na kibano hicho siku ya jana Novemba 3 mara baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza. Dr. Tulia akitolea ufafanuzi suala hilo ambalo liliibuliwa bungeni kwenye taarifa ya kamati ya bunge hesabu za serikali. Akizungumza kuhusu umiliki wa Kadco, Profesa Mbarawa alisema kampuni hiyo inamilikiwa kwa 100% na serikali tangu mwaka 2011 baada ya kununua hisa za wabia watatu. Wanakwambia amesema kampuni hiyo imekuwa ikilipa gawio na ushuru serikalini kasoro kwa miaka miwili na ambako kulikuwa na tatizo. Kadco inaendeshwa kwa mujibu wa sheria za kampuni na haiko chini ya mamlaka viwanja vya ndege TAA, kwa sababu mamlaka viwanja vya ndege iko chini ya sheria ya wakala wa serikali. Hivi sasa tukio tuko katika mpango wa kuibadilisha iwe kuifanya iwe na mamlaka, amesema. Amesema pengine huko mbele ndipo wanaweza kuibadilisha na kuiunganisha katika taasisi hizo mbili, lakini kwa sasa ni taasisi zinazoendeshwa kwa sheria tofauti.